Huku msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya zikikaribia, ni furaha kwa familia na wanafunzi 190 kwenye uwezo wa chini kutoka Taita Taveta baada ya kupata ufadhili wa masomo yao kutoka kwa wakfu wa Tsavo. Aidha, wazazi wametakiwa kukoma kuwapatia wana wao majukumu mengi nyumbani na badala yake kuwaruhusu kuzingatia masomo, kama Hezron Kimari anavyotuarifu kutoka Mwatate.
Na takriban watoto 190 kutoka familia zisizojiweza katika kaunti ya Taita Taveta waliweza kupata zawadi yao ya Krismasi ya mapema kutoka kwa wakfu wa Tsavo Foundation baada ya kuwapatia ufadhili wa masomo yao ya mwaka ujao, ambapo wazazi wameweza kuhimizwa kutowapatia majukumu mengi watoto wao wakati wa likizo, na licha ama badala yake kuwapatia nafasi nzuri ya kuzingatia masomo kwa ajili ya kuimarisha maisha yao ya baadaye. Na sasa tupate kauli za baadhi tu ya washikadau, vile vile pia watoto ambao wamefaidika.
Ili shirika nikapata habari kwamba linasaidia watu, nami nikatoka nikaenda mahali panahusika, nikapata form na nikamjazia na akachukuliwa. Kwa hivyo nashukuru kwa ajili ya shirika hili, maana mimi kama ni uwezo wangu kwa kweli kabisa huyu mtoto hangesoma, na hata kama angeweza kusoma hata zile shule za chini za sub county, pia angekuwa ni mtoto wa kurudi kwenda shuleni na kurudi. Lakini nashukuru kwa sababu ya shirika wamenisaidia.
A lot of parents, when their children are in school, they're always looking forward to the kids coming back home to help them with even just normal housework, going to the farm, looking after cattle. But these kids need to come back on holiday and spend some time studying. That's the only way they'll be able to catch up. That's the only way they'll be able to recover. That's the only way they'll be able to just sort of like make good use of their time. So we're just encouraging the parents to allow the kids to actually study. Being in school alone is not enough. When they come home, they need to spend time studying and not be involved in the house chores. And ultimately, when these kids pass and they go to campus and they are able to start their own careers, they'll come and help their parents and transform the society. That's the reason we are doing this.
We think going to the university, one, the burden of fees is removed from their children, from their parents, because their parents cannot afford to pay for them tertiary colleges. When they're in university, they get funding for school. But more importantly, the spouses they will get will be university graduates like themselves. The work they will get will be work worthy of somebody who has been to the university. The friends they will have are friends of the people of that caliber. Not that the others are bad, but I think it's just so much better.
Watoto wetu wana wengi wanakuwa hawawezi kwa sababu hawajapata role models. So role model kama huyu ambaye amepita nafasi nzuri namna hii na Tsavo Foundation imejitolea, ni jambo la kushukuru Mungu na ni jambo la kutia moyo kuwa hata inawezekana Wataita waende mbali. Kwa hiyo tukizingatia elimu, naomba county government iongeze hata pia na basari za kufundisha watoto.
Starehe Boys ilikuwa ikishika watu, then wanatafuta sponsors wenyewe.
Lakini hamjatuma hizo vitu and we've made the decision we are going to drop some of them.
So nilipofika huko ndo nikaambiwa nimekuwa sponsored na Tsavo Foundation.
It is very painful making such a decision when yet ni kitu tungepanga, si ndio?
So hapo ndo nilipata kujua Tsavo Foundation. So my message to other well wishers, naweza nawaomba waweze kujoin forces na Tsavo Foundation ndo waweze kuenable wanafunzi wengine wenye wajiwezi.
Thank you very much. DJ, you can play some music kidogo, and then I'll invite Leonard Mutaro thereafter to take the program to
Na ufadhili huu wa wakfu wa Tsavo Foundation unafanyika wakati ambapo bado idadi kubwa ya wazazi hawajajua jinsi ambavyo wataweza kuwalipia watoto wao karo, wakati ambapo mwaka ujao ama muhula wa mwaka ujao unapotarajiwa kuanza, huku serikali na viongozi wakiombwa kuangalia jinsi ambavyo watatenga fedha za kusaidia watoto wasiojiweza. Nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari. Na kundi moja la vijana limeendesha baiskeli kwa zaidi ya kilomita